Hii ni Tanzania Adapts Podcast. Podcast hii inahusu mabadiliko ya tabia ya nchi na masuala ya jinsia Tanzania. Na ndani ya podcast hii utasikia kila kitu kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na ni vipi yanaathiri maisha yako ya kila siku. Kila wiki utakuwa na mimi Marygoreth Richard na mgeni wangu wa wiki tukikudadavulia kwa undani. Tunaanzisha mjadala kujadili namna gani tunaweza kukabiliana kwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Hupaswi kukosa kusikiliza kila episode. Hii ni ya kwako kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaojali sana kujua namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri watu nchini Tanzania na unatamani kujifunza zaidi namna tunavyoweza kukabiliana na mabadiliko hayo. Sikiliza kupitia YouTube account yetu, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification mara tu tutakapopandisha episode mpya hewani. Pia unatupata kupitia SoundCloud. Sikiliza, download na kisha share na wengine.
Tanzania Adapts Podcast.
Wiki hii Tanzania Adapts inakujia kwa utofauti kidogo na tutaenda mtaani nikiwa kule wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Tunaangalia upandaji miti kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na nimeona ni vyema niende kabisa katika eneo ambalo wanahamasisha hili swala la upandaji miti. Na leo kwenye mazungumzo yangu utasikia nikitokea kule wilaya ya Hanang mkoani Manyara, kama ambavyo nimesema, kama eneo la mfano la kampeni hii ya upandaji miti. Lakini wao wameenda mbali zaidi, wametumia kuhamasisha upandaji wa miti ya matunda kwa ajili ya lishe ili kuhamasisha wananchi, lakini pia ni moja ya mbinu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. So niko hapo na mkuu wa wilaya hiyo Janeth Mayanja, lakini pia nimeunganishwa pia na afisa misitu kutoka TFS ambaye pia ni mtaalamu wa misitu. Atatuambia yeye upandaji miti una faida gani kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tutamsikia pia lakini tutamsikia pia mwalimu mkuu wa shule hiyo ambayo nimeitembelea hapo, ambako ni wanafunzi wanahamasishwa kupanda miti. Yani wameona waanzie kabisa kwenye ngazi ya chini ya wanafunzi kule shuleni. Haya, endelea kudownload na kushare Tanzania Adapts Podcast kupitia platform zote za podcast, lakini pia YouTube bado tunapatikana.
Tanzania Adapts Podcast.
Nimeingia kwenye hii shule ya Nangwa Sekondari ambayo ni shule ya wasichana ya A-level, iko katika wilaya ya Hanang kwenye huu mji wa Katesh. Na nimeingia tu hapa, nimepokelewa na bango la kampeni ya kitaifa ya upandaji miti, na nimeambatana na mwenyeji wangu hapa ambaye ni mkuu wa wilaya hii, na atatuambia kwa namna gani alianzisha kampeni hii, kwa sababu naona imezaa matunda. Kuna walimu ambao wanashiriki kwa kiasi kikubwa, lakini pia na wanafunzi. Kwanza asante sana kwa kutukaribisha.
Asante. Kwa jina naitwa Janeth Mayanja, ni mkuu wa wilaya ya Hanang. Ni kweli tuna kampeni ya upandaji miti, kwanza ile tunayo ile ya kitaifa ambapo kila wilaya inapanda miti milioni 1.5. Lakini sisi katika kampeni ya upandaji miti ambayo tunaendelea nayo katika nyumba kwa nyumba na katika ofisi zote za taasisi za umma na za binafsi, tumekuja na kampeni nyingine ya upandaji miti wa matunda. Kwa sababu tumeongeza mpango wa upandaji miti ya matunda, kwa sababu miti ya matunda ni miti kama ilivyo miti mingine. Kwa hiyo inasaidia katika uhifadhi wa mazingira, inasaidia kivuli, inapunguza pia na yenyewe kama inavyopunguza hewa ya ukaa kama ilivyo miti mingine. Lakini inatusaidia pia kwenye kuimarisha afya za lishe. Kwa hiyo ili kuanza kampeni hii tumeona tuwe tuna kampeni katika shule zote za msingi na sekondari. Kwa hiyo tumegawa miche ya matunda. Hiyo imekuwa kama ni mwanzo, lakini tumewajengea uwezo zile kamati za shule na bodi za shule na wakuu wa shule. Sasa na wao wataendeleza kupanda miche hiyo kwa kutumia pia hata vile vipato walivyonavyo katika ngazi ya shule. Lakini sisi tumewapa miche kama mwanzo ili na wenyewe tuweze kuwapa chachu, na walimu wamejipanga vizuri. Naamini kwamba tuligawa miche 4,000 ya matunda. Naamini mpaka kufikia mwezi wa 12 miche itakuwa imepandwa ya matunda kwenye shule inaweza ikawa imefika hata 10,000 kwa sababu na wao wameipokea vizuri.
Siku ya tarehe 21 Machi kila mwaka huwa ni siku ya misitu duniani, na wewe kwenye wilaya yako umeamua kuanza moja kwa moja na hii kampeni ya upandaji miti. Unadhani kwa nini miradi ya aina hii ya upandaji miti ni muhimu na inafaa kwenye jamii na hasa kwa kuanzia kwenye ngazi za shule?
Hii miradi inafaa kwanza tunaanzia kwenye mashule kwa sababu wanafunzi wao wanakuwa, watakuja kuwa baadaye watu wazima. Tunaamini tukianza kuwajengea uwezo na wakawa na uelewa umuhimu wa kupanda miti, wataitunza Lakini na wao watakavyokuja kuwa watu wazima, watapanda miti, wataitunza. Lakini pia wao watakuwa mabalozi na walimu wa wazazi na walezi wao, kwa sababu shuleni wamepractice, kwaona nyumbani pia wataelimisha. Lakini kama tunavyojua kuna mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia mazingira yaliyopo sasa, ukifananisha miaka 20 iliyopita ni tofauti. Kwa hiyo jitihada zinahitajika mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kampeni ya upandaji miti inakuwa endelevu ili iweze kutusaidia kwa vizazi vya sasa na vizazi vinavyokuja. Kwa pia kampeni ya upandaji miti ya nyumba kwa nyumba nayo inaendelea katika wilaya ya Hanang.
Kwa nini miti ya matunda na si miti mingine?
Kama nilivyosema, tuna kampeni mbili. Tuna kampeni ya upandaji miti ya kawaida nyumba kwa nyumba na kwenye taasisi za umma na binafsi, lakini hii kampeni ya matunda ni mahususi, ni tofauti. Kwa hapa sisi kwenye wilaya tuna kampeni mbili. Tuna kampeni ya upandaji miti ya kawaida ambayo TFS wanaratibu kwenye wilaya, lakini pia tuna kampeni ya upandaji miti ya matunda. Hii kampeni miti ya matunda tumeanza kwenye ngazi ya mashule, lakini pia mwakani kampeni ya upandaji wa miti ya matunda itaenda mpaka kwenye nyumba kwa nyumba, kwa sababu kidogo Hanang hatuna utamaduni mzuri wa kupanda miti ya matunda. Ukisikiliza jamii, wengine wanaamini kwamba labda matunda yakubali katika ardhi ya Hanang, lakini ardhi ya Hanang kila mmea unakubali, labda upande jiwe halitaota. Kwa baada ya wataalamu kufanya tafiti na kujiridhisha, lakini wapo wananchi ambao wamepanda miti ya matunda ambao matunda yote yameota. Kwa na sisi pia tumejiridhisha. Kwa baada ya kujiridhisha ndio maana tumekuja na kampeni hii ya upandaji wa matunda. Mwaka huu tumeanza kwenye shule zetu 172, lakini sasa tumeanza uandaaji wa kitalu cha miche ya matunda ambako mwakani tutaigawa kwa wananchi wote wa Hanang.
Naona ni eneo kubwa sana hapa, tutembee kidogo. Tuko hapa kiwanjani na kama hivi msikilizaji unasikia sauti za ndege na kuna baadhi ya miti tayari imeshapandwa. Mheshimiwa, tutembee kidogo. Ehe, huu kwa mfano ni mti gani hapa?
Huu ni mti wa parachichi ambao ukuaji wake ni miaka 3, matunda yatakuwa yameanza kupatikana.
Oh, okay. Na mti huu hapa mwingine mbele yangu hapa naona ambao tayari umeshaanza kukua.
Huu ni mstakafeli.
Ambao unachukua muda gani?
Nao ni miaka 3.
Miaka 3.
Na nashukuru kwamba hapa nimeungana pia na afisa misitu kutoka Wakala wa Misitu Tanzania TFS. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Rajabu Salehe Mzee, ni afisa misitu msaidizi TFS Hanang.
Hebu tuambie kwa unavyoona mazingira ya hapa na hii miti ambayo inapandwa, kampeni ambayo inahamasishwa sana na mkuu wa wilaya, kwa nini miradi kama hii unaona ina faida sana kwenye mashule na kwa namna gani shule nyingine wanaweza wakajifunza na wilaya nyingine pia wanaweza wakajifunza kuingia kwenye hii swala la upandaji miti?
Sisi hapa tuna muda kidogo, tumezunguka maeneo mengi hapa na tumeona swala la upandaji wa miti ya matunda. Yaani tunaona matunda yanayoletwa hapa yote yanatoka sehemu nyingine. Lakini kwa kuona umuhimu wa kuwa na matunda hapa, imebidi kupitia kampeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na sisi tumsapoti kwa kutafuta hii miche ya matunda na kuweza kuimplement kuanzia kwenye, kama alivyotaja mwanzo kwamba tuanzie kwenye mashule kwanza, kwa sababu sehemu ya mashule kuna dissemination kubwa ya watu kuweza kufahamu kinachoendelea.
Ukipanda mti leo una faida gani kwenye kizazi cha baadaye?
Sio kwa kizazi cha baadaye, hata kwa sasa hivi, kwa sababu hali tulionayo sasa hivi ni ya kupambania kuwepo kwa hiyo miti kutopotea. Kwa hiyo mtu akishaona mti na akaona faida yake, haitakuwa vigumu sana kwa baadaye kuendeleza swala hili la upandaji wa miti. Ndio.
Kwa nini faida?
Faida ni nyingi kama ninavyozungumza kwamba miti inafyonza hewa ya carbon, pia inasaidia miti mingine kama matunda inajenga miili, miti mingine inasaidia kwa vivuli, miti mingine inatumika hata kwa mazao. Kama mtu anahitaji fito, anahitaji ujenzi, anaweza kupata kutoka kwenye miti. Yeah.
Pamoja na kwamba mnahamasisha ama unahamasisha watu wapande miti, hatua gani unachukua kwa wale ambao wanakata miti na kwa namna gani unahakikisha kwamba unazuia hilo lisitokee, watu kukata miti kwa ajili ya kutumia matumizi mbalimbali, mfano kuni, mkaa na kadhalika, kwenye hii wilaya yako tu na wengine waweze kujifunza?
Kimsingi taratibu ziko wazi. Hata ukiwa una mti nyumbani kwako ukitaka kuukata, lazima upate kibali kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Na nikisema ofisi ya mkuu wa wilaya, kabla kibali iko hatujatoa, tunakuja kufanya uhakiki tuone sababu za kukata huo mti. Kwa hiyo kuna watu tunaushauri, mtu mwingine anataka kukata mti, lakini tunaweza tukampa kibali cha kupunguza matawi. Lakini pale inapobidi anaweza akapata kibali cha kukata miti. Kwa hiyo tumedhibiti, kwa sababu hakuna anayeruhusiwa kukata mti bila kuwa na kibali.
Ukikuta umekata mti bila kuwa na kibali, sheria inachukua mkondo wake.
Ni kwa namna gani mwananchi wa kawaida kabisa anaweza kuchukua hatua kuunga mkono hizi jitihada za upandaji miti nyumbani tu, yani kabla haujaanza hiyo kampeni ya nyumba kwa nyumba? Kwa sasa hivi anayekusikiliza anaweza akachukua jitihada gani kuunga mkono hili jambo la upandaji miti ili kuongeza kuwa na miti mingi?
Kwanza katika mji wa Katesh kuna wadau wetu marafiki wa mazingira wana bustani za miti, miti ya kawaida na miti ya matunda. Kwa hiyo sisi kwa sababu tumeanza hii kampeni, naomba wananchi wa Hanang wale wanaoweza waweze kwenda kwenye zile bustani wanazouza miti ya kawaida na miti ya matunda, waanze kupanda. Tutakapofika mwakani kwenye kampeni ya nyumba kwa nyumba, manake tutakuwa tunaenda tu kuongezea, wao watakuwa wamekwisha kuanza.
Okay. Sawa. Sasa wanakusikiliza watu kitaifa, wadau mbalimbali ambao wako kwenye mashirika ya kitaifa na ya kimataifa wanawezaje kuunga mkono jitihada kama hizi za upandaji miti kwenye jamii?
Sasa hii naomba wadau, marafiki wa mazingira, sisi huku tuliko tuna kampeni ya kupanda miti, miti ya kawaida na miti ya matunda. Na wakaribisha wadau wote wa marafiki wa mazingira, wale wenye miche ya matunda na miche ya kawaida tunaipokea na tunaweza tukaifuata mahali popote pale ilipo katika nchi yetu.
Na kwa sababu niko shuleni, nashukuru kwamba pia mwalimu mkuu amenipokea vizuri sana. Shikamoo mwalimu.
Marhaba, habari za leo.
Salama. Jitambulishe, unaitwa mwalimu nani na ni mwalimu mkuu hapa Nangwa?
Naitwa Mwalimu Adelina Manya, mkuu wa shule ya sekondari Nangwa.
Nimetoka kuongea hapa na mkuu wa wilaya, ananiambia ameleta hii kampeni na shule hii imekuwa kinara kwenye kuipokea kampeni hii vizuri kabisa. Hebu tuambie mmeipokeaje?
Asante. Tumepokea vizuri sana kwa sababu tumefurahi. Miti hii ni miti ya matunda, ninaamini kwamba watoto wetu watafurahia matunda. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu ya mkuu wetu wa wilaya kutuletea miti ya matunda. Ndio.
Na wanafunzi wameipokeaje na ushiriki wao kwa ujumla kwenye kuitunza hii miti kuhakikisha kwamba inakuwa na inaleta hiyo faida ambayo wote mnaikusudia ikoje?
Asante, watoto wako vizuri na wameipokea kwa moyo mmoja, wamefurahia kwa sababu wanaamini kwamba miti hii itawasaidia kwa ajili ya kivuli, kwa ajili ya matunda. Na kwa habari ya utunzaji, wanajitahidi kutunza, wanamwagilia usiku, yani kabla hawajaenda kulala, ile jioni wanamwagilia, lakini wanahakikisha wanaweka na mbolea kwa ajili ya ukuaji.
Mwalimu, unadhani hii ina umuhimu gani kwa wazazi ambao hata wanakusikiliza pale nyumbani kupanda miti kwenye mazingira yetu ya kila siku?
Ninaamini kwamba miti ya matunda itatusaidia kwa mambo mengi sana. Kwanza itatupunguzia gharama ya kwenda sokoni mara kwa mara, na hasa kwa ajili ya wanafunzi wanapokuwa shuleni, tutapunguza gharama ya kununua matunda. Na nafikiri wazazi watapokea tu vizuri, kwa sababu wazazi pia nao ni wadau mojawapo ambao pia wanapenda matunda. Matunda ni kitu kizuri, lakini pia miti hii inaweza kutusaidia kwa ajili ya kivuli. Watoto wanapokuwa nje ya darasa wanaweza wakakaa wakarefresh.
Upatikanaji wa maji kwenye kumwagilia hii miti ni changamoto?
Hapana, sisi hapa tuna maji. Maji yetu yapo, tuna maji, hamna shida.
Narudi kwako mkuu wa wilaya. Nimezungumza na afisa misitu lakini pia nimezungumza na mwalimu. Nataka tumalizie kabisa mazungumzo yetu. Naona hili eneo la Katesh hakuna changamoto ya maji kama mwalimu mkuu ametuambia. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana kwa watu kuitumia kwa ajili ya kumwagilia. Wanafunzi hawapati shida kumwagilia na miti kustawi vizuri. Kwa maeneo ya kampeni ambao watu hawana maji na wanataka kabisa kufanya hii kampeni, wanaweza kufanya nini?
Kimsingi kwanza katika maeneo ya kwetu ya katika wilaya ya Hanang, shule zote kama shuleni hakuna maji basi jirani kuna maji. Kwa hiyo pia sio changamoto katika kuifanya miti yetu iweze kukua. Yeah. Lakini pia kwa sababu hii kampeni iko upande wa shule za msingi na shule za sekondari, kwa sababu walimu na wanafunzi wameown hili jambo. Kwa hiyo kila shule imejiwekea ukakati wake kuhakikisha kwamba miche inamwagiwa isikauke, iweze kukua kama ilivyokuwa imepangwa. Hanang haiko jangwani.
Asante sana mheshimiwa. Anakamilisha Tanzania Adapts Kwa wiki hii ambayo tumeisikia kwa utofauti kutokea Hanang mkoani Manyara kwa kuangazia upandaji miti kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Endelea kusubscribe kupitia YouTube, lakini pia download kipindi hiki kupitia podcast platform zote, au pia unaweza tu kusikiliza ukashare na mwingine ili tuweze kuendeleza mjadala huu. Tunaangalia namna mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi Tanzania. Hii ni Tanzania Adapts.
Tanzania Adapts Podcast.